Lakini jambo moja nimeliona hapa, wanafunzi mnafanyiana bullying. Mnajua maana ya bullying? Huyu hajui kujieleza, umempokonya kalamu yake, umemsokora, sijui umemdokolea hiki. Hiyo ni tabia mbaya. Sehemu mojawapo ya ukatili wa kijinsia ni kufanyaje? Kumfanyia bullying mwenzio. Hampigani masingi hapa. Kakunyima kitu chake umemsokola, si cha kwake. Nyie wote ambao wenzenu wanawafanyia hiyo tabia, msikae kimya. Darasani kuna monitor. Mwambie monitor, huyu ananisokola, huyu kanichukulia. Mimi nawaambia level ya kawaida ya uongozi. Mamonita hawatendei haki eh? Basi nenda kwa mwalimu wa zamu wa siku hiyo, au nenda kwa mwalimu wako wa darasa. Msikalie kimya tabia hizo za ukatili. Hizo tabia zinaondosha mtu kujiamini. Walimu wenu hapa wananisikia. Lazima mjengeane uwezo wa kujiamini, sio kuoneana. Bullying ni kuoneana. Msifanye nini? Msioneane. Usimdharau mwenzio, usimuonee mwenzio. Usimuonee kwa sababu ana kiatu kizuri kuliko cha kwako. Msioneane wivu. Oneaneni wivu mzuri wa masomo. Wewe unayejua vizuri hesabu, usiwe mchoyo. Wafundishe wenzio ili wasikuibie mathematical set, wasikuibie daftari lako. Mnaibiana, najua uongo. Kwa hiyo unayemuonea mwenzio sio mkweli. Wewe ambaye humheshimu mwenzio sio mkweli. Wewe ambaye ni mbinafsi sio mkweli. Na on top of that hauna upendo. Kwa hiyo tukipendana tutaoneana. Tukipendana tutaoneana wivu. Tukipendana tutadharauliana. Tukipendana si tutakuwa wa kweli. Mimi ofisini kwangu nina kitu kinaitwa open room policy. Unajua sera ya uwazi. Njoo mwanafunzi, una changamoto yoyote, aidha kwa mwanafunzi mwenzio, aidha kwa mwalimu wako wa somo. Sio walimu wote wanafuata maadili. Tunaelewana eh? Usikubali mwalimu akuonee. Mara ya mwisho niliwaambia, paza sauti, pinga ukatili wa kijinsia na ukatili baina yenu. Msiingizane kwenye makundi hatarishi. Wakaka, nyie ndo walinzi wa wadada. Wewe usimruhusu mwanamume mwenzio akamdhalilisha. Tunaposema empowerment, hatumaanishi kumempower mtoto wa kike tu kielimu. Sasa usipojifunza kumlinda huyu, nani atamlinda? Usimwache mwanafunzi mwenzako akaharibika. Pendaneni.